Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya taarifa ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kumuhusisha mchezaji Clatous Chota Chama kwamba tayari ameshaweza kujiunga na klabu ya Yanga na ameshaweza kumwaga wino, hatimaye leo hii rais wa klabu ya Yanga tunafahamu ameweza kuzungumza mazito kuhusiana na sakata hilo, ambapo ameweza kufunguka kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Young Africa, yani Yanga. Sasa Engineer Hersi amedai kwamba Watanzania pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga wanatakiwa kuwa makini na kusikiliza kile ambacho kinaendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga, ambapo amedai kwamba kwa sasa klabu ya Yanga haijaanza kutoa taarifa rasmi mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 7, ambapo inatarajia kuanza kutoa thank you, lakini pia kutangaza wachezaji wapya watakaoweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu da Young Africa. Hili ni suala kubwa sana ambalo wengi limeweza kuwaacha midomo wazi, lakini pia wengine wamebaki njia panda kutokana na kwamba hajataka kuzungumzia swala zima la usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo waandishi wa habari walitaka kufahamu swala hilo. Hilo ni swala kubwa ambalo nimeamua kusogezea siku hii ya leo kwamba mheshimiwa au rais wa klabu ya Da Young Africa, Rais Engineer Hersi, inaonekana kwamba huenda dili lao la kuweza kumsajili mchezaji Clatous Chota Chama likawa limegonga mwamba kutokana na majibu ambayo ameweza kuyatoa, na mara baada ya kuulizwa alikomalia na kusema kwamba Shehan ndio mmoja kati ya wachezaji ambao watakuja kubadilisha upepo mkubwa, na anaamini katika AFCON mwaka 2027 ataweza kuwa moja kati ya wachezaji vinara watakaoweza kuiwakilisha vyema Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema, na huenda ikawa klabu ya Yanga imeshindwa kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama kama vile ambavyo wengi walikuwa wakitarajia? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na taarifa mpya zote za kimichezo.